Habari zinazo trend mtandaoni wiki hii ni kuhusu msanii maarufu Afrika Mashariki Diamond Platnumz ambaye ameingia kwenye historia kuwa mwanamuziki pekee au mwanamuziki wa kwanza kutoka kusini mwa jangwa la Sahara kupata wafuasi milioni 5 katika mtandao wa YouTube. Hii inamaanisha kwamba Diamond ndiye msanii kutoka Afrika anayetamba katika mtandao wa YouTube akifuatiwa na wasanii wengine kutoka Bongo, msanii Rayvanny akiwa na milioni 2.6, Harmonize milioni 2.4, Davido kutoka Nigeria milioni 2.3, Burna Boy kutoka Nigeria milioni 1.8 na akimaliziwa na Wizkid kutoka Nigeria milioni 1.7. Pia vilevile inasemekana vilevile pia katika mtandao wa Instagram Diamond pia anaongoza kwa wafuasi milioni 12 akiwa ndiye msanii wa kwanza Afrika Mashariki kufikia hapo. Umaarufu wa Diamond Platnumz unazidi kupanuka na kwa kweli tumeona mara kwa mara akipata deal za makampuni kadhaa kutokana na ushawishi mkubwa alionao, na hivyo analipwa mamilioni ya hela kuwa brand ambassador. Vilevile pia tumeona hivi juzi amelamba deal nono la kampuni ya simu ijulikanayo kama Itel ambalo inadadisiwa pia kuwa alilipwa hela nyingi ili kuwa brand ambassador wa simu hiyo. Diamond Platnumz ni msanii mkubwa ambaye amefanikiwa pia kuwekeza katika area sekta zingine ambazo sio za muziki peke yake, kwani kando na kuwa msanii pia ni mmiliki wa kampuni yake ya Wasafi Media, wakimiliki Wasafi FM na Wasafi TV. Vilevile pia ako na kampuni yake ya record label ambaye alianzisha kabla hata ya Media House inajulikanaye kama Wasafi WCB. Sasa pia ukiangalia katika orodha ya wasanii ambao walio na tuzo nyingi barani Afrika, Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii wakubwa kutoka barani Afrika walio na tuzo nyingi, kwani anashikilia nambari 5 kwa listi ya tuzo nyingi. Kama unavyoona katika skrini hii, utaona kwamba Diamond Platnumz ako na tuzo 64. Aliyetangulia hapa ni Davido akiwa na tuzo 110, akifuatiwa na msanii anaitwa ajulikanaye kama Sarkodie ako na 103, msanii Wizkid akiwa na 79 na 2Baba akiwa na 74, alafu akafuatiwa na Diamond Platnumz 64. Hivyo kumaanisha yeye bado ndiye msanii kutoka Afrika Mashariki aliye na tuzo nyingi. Basi ukiachana na muziki, Diamond Platnumz ni baba wa watoto wanne, na sisi kama mashabiki zake kwa kweli tungependa pia sisi kumwona akiwa na barafu ya moyo wake, au ukipenda pia tunasema tunamtakia pia yeye apate ubavu wake, waenjoy maisha pamoja.